Kwa majina mimi naitwa Yoshua Makori, ukiniita mwanaspoti naridhika zaidi, na nafurahia kuwa hapa leo. Na mwanzo nimeona nembo ya shule yenu ni bidii na uaminifu, au sio?
Yeah.
Ushaikaa chini ukajiuliza kwa nini bidii na uaminifu, maana yake nini?
Nilishtuka.
Bidii na uaminifu. Ushaijiuliza ama imeandikwa tu?
Hiyo inatuonyesha ni Kabete.
Bidii na uaminifu ni mambo ambayo yanaenda sambamba, yanaoana. Ile bidii unayoiweka na ule uaminifu, kujiaminisha kwa watu, waelewa? Yaani mtu kukuamini ni kitu kikubwa sana katika hii dunia, na ule uaminifu utakuletea mafanikio mengi. Unajua, uaminifu hauna uongo, umejawa na kutawaliwa na ukweli. Na naomba nianzie mbali kidogo. Ni kwa sasa nafanya kazi ya NTV, idara ya michezo, kama mtangazaji, kama ripota, kama muhariri wa picha, kama muhariri wa taarifa yenyewe, kama ripota wa nyanjani. Mimi hutoka na kwenda nje kwa mechi, kufuatilia mechi, narudi naandika ile script yote, na hariri picha, na bado nitakwenda kusoma kama anchor. Itakugharimu, sio rahisi, lakini nataka kule kujitolea, waona, kule kujituma, ile bidii. Angalia, nilianza kufanya kazi mwaka 2011 na nilianzia pale Pamoja FM, Sauti ya Kibra. Na si eti kwamba mimi naweza kufanya michezo peke yake. Mimi ni mtangazaji wa mambo mengi. Mimi ni mtangazaji wa mpira, hapo ndo passion yangu ipo. Mimi ni mtangazaji wa michezo yote kijumla. Mimi ni mtangazaji wa taarifa za kawaida. Angalia, mimi naweza kufanya siasa. Mimi naweza kufanya zile wanaita human interest stories, lakini nikaamua kuchagua na kufa na michezo. Nitakwambia kwa nini. Ni kitu ambacho mimi huwa nikikifanya silazimishwi, kinatoka chenyewe. Ile passion. Unajua kama una passion huwezi kustahimili kuwa mtangazaji wa michezo. Hiyo sahau. Passion. Angalia. Yaani umejiita mwenyewe, ule mwito umejiita mwenyewe na ukaitikia. Angalia. Na michezo inakupeleka mbali. Mwanzo ukiwa katika newsroom, ukiwa mtangazaji wa michezo na uko katika newsroom, hakuna kitu kitakushinda. Hakuna. Yaani wewe uko ligi yako, huwezi kushindana na wale watangazaji wengine. Ukiwa mtangazaji wa michezo huwa unajitafutia story. Hakuna mtu anakutafutia story. Ni wewe mwenyewe. Labda kitu utasaidiwa ni upatiwe kamera, camera person na gari, uende ukashoot ukarudi. Lakini wewe unajifanyia kila kitu. Uende nyanjani utafute taarifa. Na ufanye taarifa moja. Ieleweke, unafanya bulletin ya sports. Si ile moja umeenda. Bulletin ya sports. Tuseme una kama dakika 9 ama 8. Nani huwezi kujaza ile taarifa moja umekwenda nje ukaja nayo? Lazima utafute zingine na ni stories tofauti. Kama una ile passion, utainua mikono, utasalimu amri. Kwa sababu ukiwa mtangazaji wa main news, huwa unatafutia story. Ujitafuti story. Unaingia asubuhi, unapangwa kwa mkutano kwamba wewe leo mfuatilie Raila yuko wapi, Ruto yuko wapi, wewe leo nenda kuna ajali, leo kuna moto umetokea. Unapangwa kazi na muhariri. Nani yule alikuwa anataka kuwa mhariri hapo? Unajua maana ya kuwa mhariri?
Naamini.
Editor.
Unajua unapitia wapi ule mchakato mzima ndio kuwa mhariri?
Sijajua.
Ama umetamani tu kuwa mhariri?
Natamani juu kuna zenye huwa nafanya.
Sasa kuwa mhariri ni mchakato mkubwa. Huwezi kuamka leo hii ukawa wewe ni mhariri. Lazima unaanzia mahali. Angalia, ukiwa mhariri lazima uwe reporter. Lazima uelewe mtu anapitia nini akiwa kule nje.
Kila mtu anzia kuwa ripota ndio ufika kuwa mhariri. Unajua? Mhariri hakuna kitu anafanya. Mimi nitakuleta taarifa yangu. Wewe uta just kuidhinisha tu kwamba hiyo taarifa iko sawa. Mhariri doing nothing.
Good one.
Nothing at all.
Ulitaka.
Ako na watumwa wake. Angalia. Na kama ushaipitia ile process, ule mchakato mzima kwenda hadi ufike kiwango cha kuwa mhariri, umekuwa ripota, umekwenda nje, umechomwa na jua, umenyeshewa, umerudi, umefanya story ikafa. Haijakwenda hewani ile story. Angalia, mchana kutwa umeng'ang'ana, lakini uliporudi story yako ukaipackage vizuri, ukawa unaisubiria iende hewani, ikafa. Unahisi vipi wakati jambo
Yeah.
inakufa? Ile story imekufa, haiwezi kwenda leo kwa sababu labda hakukuwa na muda, ama labda umechelewa, pressure ilikuwa nyingi, ama labda mashine imehang. Mashine inatuma story na hang. Itaacha kuhang, bulletin imeisha. Ama umetuma kama mahali uko mahali hakuna network. You can't send a story. Unaituma unaona inazunguka tu 1%, 2%, 0%, haisongi. Siku moja ndawapa mfano, nimekwenda South Sudan, Sudan Kusini.
Okay.
Na nimeshafanya story, kulikuwa na mashindano ya kuleta amani. Unajua kule kuna mambo ya vita hapa na pale. Sasa ikawa nimekwenda mashindano ya amani ya riadha na nikawa na nafasi ya kwenda kule Ikulu. Ikulu yenyewe, ule ukuta wa Ikulu, kama ushapita Ikulu yetu hapa, si imezingirwa kabisa na ukuta na kuna usalama wa hali ya juu. Ukuta wa South Sudan ule ambao umejengwa kuzunguka Ikulu, mashimo kila mahali ya risasi, yale matundu ukuta wote, unajua. Lakini kwa nishafanya story. Sasa kitu kimebaki ni kuituma ije Nairobi, na ni story ya saa 1. Ilikuwa iko saa 10:30 tuseme, ni mapema sana. Lakini kuna mahali walinichanganya. Unajua ukiingia Ikulu huwa network inafinywa. Hata rais akija hapa leo hii, hata simu haiendi. Sasa niko Ikulu mimi. Story ilikuwa inazunguka hivi. Inarudi 2%, 0. Haiendi. Yaani taarifa ikisha saa 1 kama bado iko 2%. Story nimeikata, nimehariri, nimefanya interviews, kila kitu kiko tayari. Inafaa tu ifike Nairobi tuna iende hewani. Ilikufa nikiona. Angalia, ni changamoto hizo unapitia ukiwa nyanjani. Na nimeanzia mbali nikachanganya changanya, acha nirudi mahali nilikuwa. Nilifanya kazi Pamoja FM mwaka 2011, na huo mwaka 2011 ndio nilipata kazi Nation kama mtu wa kupanga gazeti. Angalia. Kama niko shule nilisomea Jordan College, shule ndogo, ile ni kubwa. Shule ndogo tu. Iko pale Thika. Nikasomea tasnia ya utangazaji kwa miaka 2. Na sasa kama niko shule nilikuwa kidogo najaribu kutuma maombi hapa na pale. Hilo natafuta internship, attachment, angalia. Na katika media zote nimetuma, ni Nation sikuwa nimetuma. Na Nation kwa sababu wali sijaituma, sijui iko wapi. Kumbe iko town. Na mimi ni mgeni Nairobi. Nimekuja Nairobi mwaka 2010. Nairobi ni mgeni sana. Hata juzi nilikuwa naambia Ruth, hata niko Nairobi wakati mwingine hupotea hata sasa hivi. Akiwa nani? Sasa angalia. Nikawa natuma. Sasa kama natizama taarifa, nikaona Nation wao wanaleta wakifungua news NTV, unaona lile jumba Twin Tower Nation Center liko round mara mbili juu. Nikasema si huku na kuonanga nikipita, lakini sijui. Nilikuwa nimekuja Nairobi wakati huo tulikuwa naishi na babangu huko Kibra. Nikaandika barua usiku. Ilikuwa Sunday usiku sana, fa nirudi skulini Monday asubuhi. Nikasema kwa sababu nakwenda town, niende ni drop tu barua alafu mimi kisha niondoke niende. Kaandika ile barua, nikaweka CV yangu, nikaweka demo. Demo, nafikiri mnaelewa demo ni nini? Demo ni yaani kile kitu mmetangaza labda ndio wakienda wasikize Wanaweza amua kuita. Kaweka. Asubuhi ka drop Nation Center. Hata mtu nilimpatia hiyo barua yangu yuko hadi leo. Alikuwa ni mtu wa mkono tu, bado yuko hadi leo. Nikamuuliza hii barua itafika, kwa sababu nilikuwa naambiwa kwamba mara nyingi ukituma hizi barua huwa hazifiki. Unajua? Na leo hii imebadilika. Siku hizi hawatumii barua. Siku hizi unaenda kwa mtandao wao, unajaza kila kitu. Wakati huo ilikuwa ni hard copy. Nimezituma nyingi lakini Nation ndio sio nimetuma. Standard nimekwenda na kwenda mguu kutoka town hadi Standard mahali iko kule Mombasa Road na drop narudi. Labda wakati huo huna nauli, lakini najituma, unang'ang'ana. Sasa wakati huo mimi nakwenda skuli ilikuwa Monday, Alhamisi saa 7 kama wakati ule mnatoka sasa kwenda lunch. Kapigwa simu. Dada mmoja akanipigia simu, yuko hadi leo Nation kwa HR, anaitwa Angela. Wakati mwalimu ashaondoka huwa kuna kelele. Amenipigia wakati mzuri, mwalimu amemaliza kufundisha anaondoka, alafu kuna kelele, wanafunzi wanaongea hapa na pale. Nikamwambia niko kwa kelele, akaniambia sikati simu, toka mahali hamna kelele tuongee. Na mimi nikajua ni ile barua niliyotuma. Angalia. Kuna Godfather hapo. Unamuona? Godfather ni yule mmoja aliye juu. Angalia. Sasa nikakwenda mahali kulikuwa kuna ukimya, nikaongea naye akanambia hii ni kazi umeitiwa, ni kazi ya mkono ya kupanga gazeti. Mitambo imesukwa, ukinipa microphone kama sasa umeniweka nyumbani. Kaingia pale, watu wakajitambulisha, wengine wakaogopa, lakini mimi nikajua hii ni fursa. Na wallahi bilahi ndio ilileta ufanisi wangu. Kwenda kule mbele nikashikilia microphone, nikatema, nikachocha. Nilipopeana ile microphone tu, kila mtu ametulia, sauti inatoka kutu. Yule mama aliyekuwa anatupatia fursa kuongea alikuwa ni mkubwa wa HR. Kipindi hicho mimi sikuwa namjua. Kwa Mwikali. Kapeana microphone, mimi nashuka jukwani niende kukaa. Yule mama aliniita. Akaniambia, mbona unafanya kazi hapa ya mkono? Nikamwambia hii kazi ndio niliitiwa na ndio naifanya. Akaniambia unafaa ukue kwa TV. Na nilijua hii ni fursa. Usione fursa ukaisema ni ndogo. Unaona? Yaani mimi kuongea tu kwa microphone tu, mtu ashaona kuna kitu. Unaona? Lakini ndio kuwe mtangazaji mzuri, jambo la kwanza ni kipaji. Ile talent. Achia mbali masomo. Si hapa mko skuli? Achia mbali masomo. Kipaji. Binafsi mimi sipendi kusoma. Sipendi kusoma. Na kazi ya shule inaweza kuwa ngumu kuishika na kuinakili akilini. Lakini nikishika script ya kutangaza yote najaa ndani. Mimi natangaza bila autocue. Sisomi mahali. Hata nilikuwa namuuliza Mungu wangu, mbona sikuwa nashika hivi nikiwa skuli? Kwa sababu majibu yote sasa nilikuwa natoa. Lakini ukinipa ile script nimejiandikia mwenyewe, hata ikiandikwa na mtu, mradi nimeielewa. Sihitaji autocue. Mara ngapi autocue inafeli nikiwa hewani? Nasoma lakini imekata. Niko katikati ya nashuka natiririka. Angalia. Lakini imekata, utafanya nini? Uko hewani. Utaanza, na nachukia sana watu kusema ulikuwa unataka kuniambia nini? Niambie. Nasema kauli moja, timu ya taifa Canada Harambee Stars imeingia kampeni kujiandaa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia. Ya nini? Tiririsha, maliza. Ukiona watu wanasema hana kitu ya kusema, anajiandaa kusema, anatafuta aseme nini, ndio maana anasema mimi kama sina kitu ya kusema, takimya. Siwezi kusema. Sijui mnanielewa? Sasa mimi nikishika ile script nimeinakili, iko akilini. Wakati mwingine naandika script, ukiona kenye nimeandika na kenye iko akilini ni usiku na mchana. Kwa sababu niliandika akilini, sikuandika chini.
Lakini nikiwa hewani siwezi kuona bado ile kosa. Kwa sababu iko wapi? Nikimpa ile script mtu mwingine akaisome, atasoma yale makosa. Angalia, kwa sababu yeye anategemea asome kila ameandikiwa. Lakini kila mtu ana uwezo wake wa kipekee. Angalia. Mara nyingi ukifanya sports unakuwa wewe una ugumu fulani, unaweza kustahimili, unaweza kupambana na kila mawimbi yanayokuja. Mimi na wewe ukinipeleka nikae kwa menus, nitakuwa naona kama hakuna kitu nafanya, sababu nitaassigniwa one story, pambane nayo, najua kuedit video. Mimi kiukweli kitu siwezi kujifanyia leo hii nikiwazungumzia hapa ni kujidirect nikiwa hewani, kwamba niende upande wa pili nifanyie 1 2 3 nirudi huku. Hilo ndilo limenishinda wallahi bilahi, kwa sababu ni jambo haliwezekani, lakini mengine yote yanawezekana. Na kesho kesho kutwa nyinyi watangazaji wakubwa Kenya hii, sijui mnajiona hivyo? Mimi binafsi sikuwahi penda runinga. Mimi nilikuwa na ile passion ya kuwa mtangazaji, nilikuwa namsikiza sana Jako Yo Sylvester, Kaka Yos. Ni mtangazaji mkubwa sana tena mahiri wa kandanda hapa nyumbani. Miaka gani hiyo ya kitambo sana, sio? Wakati huo nafikiri nilikuwa kama darasa la 5 la 4. Wengi wao eh?